Ambapo tulikuwa kwa maombi na nikaguzia kidogo, kwa sababu watu wengi wamekuwa hawana ufahamu. Praise the Lord. Hawana ufahamu katikati ya kutenda dhambi na katikati ya hukumu, katikati ya kitu kinaitwa dhamira, conscience. Praise the name of the Lord. Watu wengi nilisema vile na nitasema tena, kwa sababu conscience yao ilikufa, yani waliiua, ni watu wenyewe waliiua, kwa sababu kila mara na kila wakati ilikuwa inakuingiza kwenye hukumu. Unapoenda kutenda dhambi, your conscience inakuhubiria, inakwambia ndugu yangu, ile njia ambayo umeipita hiyo sio njia sawa. Inakwambia dada yangu, ile njia ambayo umepita sio njia sawa. Na nikakuuliza, ni kwa nini wewe ambaye umeokoka na huwa unafanya dhambi, unatenda mambo ambayo Biblia imekuonya kutoyatenda, unayatenda, unayafanya? Praise the name of the Lord. Ni kwa nini wakati unapoyatenda unatenda katika hali ya kujificha? Nataka tuandamane. Ni kwa nini? Ni kwa nini tuseme umeolewa ama umeoa, wakati ambapo unaongea na msichana mwingine wa kando isipokuwa mke wako, wakati ambapo unaongea na kijana ama mzee mwingine wa kando na simu yako, unaongea katika hali ya kujificha. Hauwezi ukaongea wazi mbele ya mume wako mkiwa mmekaa kwa sitting. Ni kwa nini hauwezi pigiwa simu na another man umwambie, "Oh my sweet, my lovely boyfriend, I miss you a lot, umenitupa sana, ona tũrĩ haha na kĩmondo gĩkĩ na ndwĩrega kũngenia ũngĩtinangio tũcunjĩ ũkĩrugagwo na thaburia"? Unaweza pikwa, unaweza katwa tunyama tudogo tudogo ukipikwa. Ni kwa nini hauwezi ukafanya hivyo? Kwa sababu conscience yako, ule utu wa ndani, ule mtu wa ndani hawezi akakubalisha utende dhambi unayoitenda. Ni lazima akufundishe na akuelezee na akuambie ya kwamba njia hii ambayo umeishika, mwondoko huu ulio nao, mwelekeo ulio nayo sio mwelekeo thabiti, na mambo unayoyafanya sio mambo sawa. Praise the name of the Lord. Na wale ambao wameenda to that extent, mumesikia ile mambo imetokea. Ile dhambi mingi ambayo sisi tunatenda kama wanadamu ni kwa sababu tunabishana na mtu wa ndani. Anatuambia tusifanye hivi, sisi tunafanya. Hebu tusome maandiko katika kitabu cha Yohana 6 mstari wa 63. In the book of John chapter number 6, John chapter number 6 verse number 63. Ukifika pale uniambie. Mwili pasipo roho hawezi ukawa mwili, utakuwa mzoga. Na nataka ushike mafundisho ya leo sana. Ni kwa nini wakati uko hai kunguru na wale wanyama ambao wanakulanga mizoga, wale wanakulanga nyama, ni kwa nini ukiwa hai kunguru haiwezi ikadhubutu kukuma mpaka masikio? Ni kwa nini? Ni kwa nini ukiwa hai wale tunajua wanyama wanaokula nyama za binadamu wanapooza hawawezi wakakukula? Ni kwa nini wale wadudu wanaotokea wakati ambapo mtu anakufa hayatokei ukiwa hai? Because you have spirit. But when spirit leaves you, wakati ambapo roho inakuondokea, mwili unaitwa mzoga. Na ukiitwa mzoga utatoka wadudu, na wale wanyama wenye hukula mizoga wataanza kukukula, kwa sababu spirit imeshatoka ndani yako.
Jina la Bwana litukuzwe. Mwili huu ni bure pasipo spirit. Mwili hauwezi ukaongoza spirit, but spirit ndiyo huwa inaongoza mwili. Na kama tunashikana, if you are getting this point, kindly kubali kuniongelesha ndiposa unipe go ahead. Ukishika hiyo point ambayo nataka kuachilia uniambie. Ni mara ngapi nimekuambia mambo yote tunayoyaona, hata mti uko na spirit, na mti una masikio, shida ina masikio, ugonjwa una masikio. Tutasoma na wewe mahali katika Biblia, in the book of Mark. In the book of Mark, wakati Yesu alipita karibu na mti, akafikiri ya kwamba katika mti huu ninaweza pata tunda la kula. Alipofika katika ule mti, akapata ya kwamba mti hauna matunda. The Bible says, according to my revelation, ya kwamba aliuzungumzia mti na akauambia mti, kutoka leo hakuna mtu atakaye kula matunda yako. Kwa hivyo katika hali ya kutoa maneno ndani ya kinywa chako, usiachilie maneno yanayoachilia na watu kudhoofisha your spirit. Usikubali maneno ambayo watu wanaiachilia juu ya watoto wako ikashika spirit ya watoto wako, maana kile kimeshika spirit hicho ndicho kinaweza kukudhuru, lakini kile kimeshika mwili hakiwezi kikaudhuru. Sijui kama tunaelewana. Mama yako akikutukana, kile kinafanya unapatwa na laana ya mama ni kwa sababu in the spirit lile jambo limemkujia, na in the spirit ameongea. Jina la Bwana litukuzwe. The same same thing. Spirit ni mara mbili. Kuna mtu ambaye ana spirit ya kulaani na spirit ya wivu ambayo haitoki kutoka kwa Baba yetu Mungu aliye mbinguni, inatoka katika mawazo na mambo anayoyafanya. Kwa hiyo mtu yule anapoachilia laana pasipo dhambi wala kosa umefanya, ile laana haiwezi kakushika. Praise the name of the Lord. Maandiko inasema hivi katika mstari wa 63 ya kwamba roho ndiyo itiao uzima mwilini, ya kwamba spirit ndiyo huletea mwili uzima. Jina la Bwana litukuzwe. Na ndiposa huwa nakwambia hapa hiki kiti kikikalia mtu ambaye ni mchawi, nikalie kiti hiki ninaweza shikwa na hiyo maroho. Maana hebu sikiliza nikwambie, Elia mtumishi wa Mungu alipopaa katika moto, jina la Bwana litukuzwe, alipoondoka akabebwa na gari la moto. Maandiko inasema hivi, sikiliza nikufundishe. Maandiko inasema hivi, kuna vazi ambalo alikuwa ameshika. Lile vazi alipoenda akaliacha, hakuacha spirit ndani ya Elisha. Hakuna mahali alimwekelea mikono Elisha, akapewa ile spirit ilikuwa ndani ya Elijah. Lakini Elijah alipopaa katika gari la moto, kuna kitambaa aliacha, na sababu mahali alikuwa anaenda, hakuwa anaenda kufanya miujiza, hangeenda na kile kipawa kilikuwa ndani yake. Hivyo lile vazi lililobaki lilibaki likiwa na spirit. You have to understand this. Ilibaki ikiwa na spirit, na ndiposa Elisha alipoishika mahali walipopita, alipoiashiria chini, kukawa na njia, kisha ile spirit ikaingia ndani yake, akafanya mambo makuu kama yale Elijah aliyokuwa anayafanya. Na ndiposa ushike sehemu hiyo vizuri. Twende katika kitabu cha Mwanzo, Genesis chapter number 1.
Wakati ambapo dunia haikuwa imeumbika, spirit ilikuwa imeniginia juu ya uso wa maji. Kwa hivyo spirit inaweza niginia kila mahali. Spirit mbaya inaweza niginia kwenye ukuta kama huu. Kuna mtu alikuwa anafanya kazi ya uchawi katika nyumba hii, na alipohama ni kutoka alitoka. Kwa hivyo kama kuna spirit zilikuwa hapa ndani ya ukuta huu, ninaweza hamia hapa nikose amani, nikose usingizi, watoto wangu waanze kushikwa na magonjwa, because kuna certain spirit ziliachwa mahali pale ambazo zinatawala. Waremi mwana nini? Sijui kama unaelewa masomo haya. Na ndiposa unapohama nyumba ikiwa jipya, I have been telling you this. Hiyo nyumba nunua mafuta, hata kama uko mbali namna gani, unipigie simu tuombee hayo mafuta. Anoint that house so that ile spirit ilikuwa imebaki kama inainiginia itoke, na uweke roho mpya. Tutakaoomba tuachilie roho mpya na spirit ya mbinguni ianze kutawala mahali pale. Atukuzwe Bwana. Maandiko inasema hivi, Mwanzo 1 mstari wa kwanza. Tusome na wewe. Hapo mwanzo Mungu aliziumba mbingu na nchi, nayo nchi ilikuwa ukiwa tena utupu, na giza ilikuwa juu ya uso wa vilindi vya maji. Roho ya Mungu ikatulia juu ya uso wa maji. Roho wa Mungu ukatulia wapi? Ndiposa leo ukiwekelea mikono na mtu ambaye anatembea katika njia isiyofaa, usipojichunga, ile spirit iko ndani ya huyu mtu itakuja juu yako. Nataka tuandamane. Tumesoma katika Mwanzo na tukaona roho ilikuwa inaniginia. So hiyo inatufundisha ya kwamba spirit is capable ya kuniginia mahali popote. Kuna nyumba unaweza hamia kama hautaomba Mungu. Ile nyumba kukue wenye walikuwa wanaishi pale walikuwa na spirit of divorce, walikuwa na roho ya kelele. Utastuka sana, utastuka sana, mume wako ameanza vita na kelele ambayo hakuwa nayo, maana wale walikuwa wanaishi pale kuna spirit waliacha mahali pale. Nikufundisha ndiposa uelewe. Leo hii mtu akiingia kwa kanisa akiwa amejipaka perfume na atoke, tutabaki na harufu ya perfume ama hatutabaki nayo? Munijibu. Munijibu, because I know this is a talking church. Na ushare mahubiri haya yafikie watu wengi, ndiposa wajue na wafahamu. Leo nilisema nataka nikufundishe kile kitu ambacho wengi wetu hawakielewi na hawakifahamu. Waliweza kuua, waliweza kuwekelea spirit mawe, wakaiwekelea mawe, ndiposa wanatenda dhambi bila kuogopa. Kuna mtu ananiambia tutabaki nayo. Tutabaki na harufu hiyo. Asante sana kwa kunijibu. Tutabaki na harufu ya marashi, lakini mwenye kujipaka marashi alienda kitambo. Lakini tumebaki na nini? Na marashi. Kwa hivyo naweza hama kwa nyumba hii na niache spirit, na mimi nilienda kitambo. Nyinyi mumebaki mkiuliza ni nani huyo? Ni mara ngapi mumekuwa mumeketi mahali mnaona watu wanapita kwa barabara, inabaki harufu kubwa ya perfume, lakini mwenye kujipaka hamwezi mkasema ni nani, hamwezi mkajua ni nani. Mumeachiwa mkiteseka na harufu ya perfume, lakini mwenye alikuwa na perfume ilitoroka kitambo. Hapo ndipo watu wengi hawaelewi. Ukilala kitanda ambayo ni ya mtu alikuwa anafanya masturbation, listen to the word of God. Listen to the word of God. And if I am talking the truth, you have to tell me. Wale wapendwa wengi nimeombea wako na shida ya kumasturbate, wako na shida ya spiritual husband. Sikiliza nikwambie, haikuanza wakiwa watoto. Ukilala kwa kitanda Cha mtu ambaye alikuwa analala katika hiyo nyumba ulienda kufanya kazi. And that's why Emily Teresia Kiarie, hapo mnapofanya kazi hiyo nyumba, kitanda unayolala, wakati ambapo umeingia katika hiyo nyumba bila kufanya jambo lingine lolote, chukua Biblia hata kana kwamba iko kwa simu, wekelea kwa hiyo kitanda, takaza mahali unalala, mwambie Bwana, ninavunja maagano na maroho yote yanayoweza kuwa yananiginia mahali hapa, maana sijui yule ambaye alikuwa hapa alikuwa anafanya nini. Utakaze kile kitanda na hiyo room. Wakati ambapo utaingia, you will start as a fresh na utaendelea vizuri. Hebu nikwambie, ukilala kwa kitanda ya mtu ambaye anafanya masturbation usiku, alikuwa msichana wa kazi, alikuwa kijana wa kazi, analala kwa hiyo kitanda, anaangalia juu, anaanza kufanya masturbation. Hata atakapohama kwa hiyo room, the spirit of masturbation itakuwa hapo, na utakapolala kwenye hiyo kitanda itakuwa ni hatari sana kwako, kwa sababu utapindukia. Umeanza kujikuna hapa, unateremsha mkono, unaenda kwa sehemu yako ya siri, unaanza kufanya masturbation because the monitoring spirit haikutoka. Yule alienda akaacha spirit, kama vile mtu anatuachia harufu ya marashi, anaenda na hatumuoni, ila harufu inatusumbua. Ndikwendaga kwanĩrĩra na rĩu nyanĩrĩire gũkũ. Wo. Am I teaching? Am I teaching? Because spirit tumesoma in the beginning iliniginikia, huwa inaniginia. Na nikakwambia ya kwamba wakati ambapo tuliokoka tukiwa watoto, when you are born again, ile mambo ulifundishwa na yule ambaye ni mwalimu wa roho aliyekufundisha, alikufundisha kuvuta sigara ukiwa umeokoka ni dhambi. Akakufundisha kulala na msichana kabla ya wakati wa kuoa ni dhambi. Akakufundisha kukunywa pombe ni dhambi. Na kwa sababu spirit ilishika yale maneno uliyofundishwa, ndipo leo hii kuna watu wameokoka wanavuta sigara kwa choo, maana wakivuta mbele ya watu, amen, spirit inawahukumu. Sasa spirit inakusukuma, nayo ile spirit ya mwovu shetani iliyo ndani ya mwili inakusukuma, inakuambia kwa choo hauonekani. Nikakwambia mara ya kwanza, wale ambao mko hapa, ulipofanya dhambi ya kwanza, kama uko hapa umeshawahi toka nje ya ndoa, kama uko hapa umeshadanganya msichana fulani utamuoa akabeba mimba, that's why mpaka wa leo the spirit is hunting you, kwa sababu kile ulizaa haukuzaa mwili, ulizaa another spirit, na hiyo spirit ni lazima ikuhunt, kwa sababu jambo la kwanza uliisukuma, ukaisukuma kutenda kitu ambacho unajua ni dhambi. Atukuzwe Mwokozi. Praise the name of the Lord. Ndiposa leo, na nilisema hivyo saa 9, kama we ni mchungaji na unavutanga pombe, unakunywanga pombe, sorry, hauwezi ukakunywa pombe mbele ya watu. Hauwezi, because the spirit ile ilikuwa ya kwanza, na kile kitu cha kwanza ulichofundishwa mpaka wa leo kimezama ndani yako. Ndiposa unajificha, sababu mwili. Na nirudie tena kwa wale wamekuja, tunasoma katika kitabu cha Yohana Mtakatifu 6 mlango wa 63, tukasema hivi: roho ndiyo itiao uzima mwilini, mwili haufai kitu, mwili haufai kitu. Maneno hayo niliyowaambia ni roho tena ni uzima. Maneno haya ninayoyasema, haya siyo mwili, haya ni roho, na maneno haya ni uzima, na atakayeyashika na kuyazingatia yatakuwa ya msaada sana katika maisha yake. Unajua ni kwa nini dhambi imejaa?
Dhambi imejaa kwa sababu the conscience ile ambayo ni the same na spirit uliopewa wakati uliamini uliiua. Do you know that? Alikuwa ni askari mwema uliyepewa, na askari huyu mwema uliopewa alikuwa anakunenea sana. Merimothe, unapoenda kutenda dhambi, askari huyu ambaye ni roho anakuambia, Merimothe, vile ambavyo unaenda kufanya haufanyi vizuri, na kabla ya kutenda hiyo dhambi mlikuwa mumesumbuana sana na hiyo dhamira. True or false? Mlisumbuana sana, ndipo sa mtu aende ashike mtu amuue, wanakuanga wamesumbuana sana na the spirit, na ndipo sa akimaliza kuua, ile spirit ya ule mtu ambaye mliua haitawahi kupatia peace, it will hunt you until death. Na nikakwambia ndipo sa unenee roho, ndipo sa unenee situation, unenee spirit, you have to be wise spiritually. Nikasema hivi, mwili ulifika kwao na mwili unapenda mambo ya hapa, sababu ni kwao nyumbani. Spirit haitaki mambo ya mwili, sababu spirit itaingia katika hukumu. Na ndipo sa kila jambo unalolitenda, sio mwili wako utaelezea, mwili ni mchanga, spirit ndiyo itakayoelezea. Itaelezea kuna siku ulienda ukakomboa lodging, ukaingia na kasichana, mkafanya dhambi, ukarudi ukaenda kanisani, na bado unasikia roho ikikwambia ulidanganya, tubu, lakini mwili hautaki kutubu, unataka tu uendelee kutenda dhambi. Mkazoeana na dhambi, spirit ikaondoka. Sasa wewe una mwili, lakini the monitoring spirit ilitoka ndani yako, maana mwili hauishi katika dhambi, maana roho haishi katika dhambi. Dhamira na spirit zinakuanga mara mbili. Hebu sikiliza, mke wa Loti wakaambiwa na malaika, mtoke na msiangalie nyuma. Spirit and body, jina la Bwana litukuzwe. Spirit and body. Hebu sikiliza, body yake, spirit yake inataka kukosa kuangalia nyuma, maana spirit ni kutii, huwa inatii. Spirit yake inataka kutii, isiangalie nyuma, lakini kwa sababu ya msukumo wa mwili, mwili huu mwenye dhambi, mwili unabadilisha kichwa, unageuka na kuwa jiwe la chumvi. Ndiposa Ayubu, that's why God in the book of Job chapter number 1, enda soma. Hebu tusome, because the Holy Spirit of the Lord ananiongoza hivyo. Hebu tusome, twende katika Ayub, Job chapter number 1. Ehe, ni verse ngapi? Tuone. Palikuwa na mtu katika nchi ya Uzi, jina lake alikuwa anaitwa Ayubu. Mtu huyo alikuwa mkamilifu na mwelekevu, ni mtu mmoja aliyemcha Mungu na kupeana na kuepukana na uovu. Kisha walizaliwa kwake wana saba na binti watatu. Mali yake nayo ilikuwa ni kondoo 7,000 na ngamia 3,000 na jozi za ng'ombe 500 na punda wake 500 na watu wa nyumbani. Aha, kuna mahali natafuta. Nao wanawe huenda kufanya. Basi ilikuwa hapo hizo siku za karamu zao zilipokuwa zimetimia, Ayubu hutuma kwao akawatakasa. Kisha akaamka asubuhi na mapema na kuongeza sadaka za kuteketezwa kama hesabu yao wote ilivyokuwa. Kwa nini Ayubu alisema yamkini kwamba hawa wanangu wamefanya dhambi na kumfukuru Mungu mioyoni mwao? Ndivyo alivyofanya Ayubu siku zote. Ilikuwa siku moja ambayo wana wa Mungu walikwenda, sikiliza, wana wa Mungu walikwenda kujiburudisha mbele za Bwana. Shetani naye, sikiliza hapa na tuandamane. Shetani naye akaenda kati yao. Bwana akamuuliza Shetani, umetoka wapi wewe? Ndipo Shetani akamjibu, Bwana na kusema, natoka katika humo. Kisha Bwana akamuuliza Shetani, je, umemwangalia huyo mtumishi wangu Ayubu? Kwa kuwa hapana mmoja aliye kama yeye duniani, mtu mkamilifu na mwelekevu na mwenye kumcha Mungu na kuepuka na uovu. Ndipo Shetani akamjibu Bwana na kusema, je, huyo Ayubu yuamcha Bwana bure? Wewe hukumzingira kwa ukingo pande zote, pamoja na nyumba yake na vitu vyote alivyo navyo, kazi ya mikono. Lakini nyosha mkono wako sasa uyaguse. Tuko hapa sasa. Nyosha mkono wako uyaguse hayo yote aliyo nayo, naye atakufukuru mbele za uso wako. Bwana akamwambia Shetani, tazama, yote aliyo nayo yako katika uwezo wako, lakini ni usinyoshe mkono wako juu yake yeye mwenyewe. Basi Shetani akatoka mbele ya uso wa Bwana. Ilikuwa unasikiza hapo, ndipo nilikuwa nataka usikie. Mungu akampa uwezo, akanyosha mkono juu ya mali yake ya Ayubu yote, na akanyosha mkono juu ya mwili wa Ayubu, lakini moyo, the spirit of Job haikuguzwa. That's why wakati ambapo amefinyika katika mwili, wewe ambaye hauko ndani ya spirit, mke wake sasa, mke wake sababu hayuko ndani ya spirit, anaona Ayubu mwili umemsukuma, amejawa na vidonda, huyu mwanaume anaelekea kukufa. Mtu ambaye hayuko ndani ya spirit akamwambia tukana Mungu, naye Ayubu anamwangalia, anaona ni mjinga, because my soul is okay, spirit yangu haijaguzwa, mali inaweza isha, but when I am in the spirit, mali inaweza kurudi tena. Kuanzia leo, wale ambao huwa wanabishana na wewe waachie mwili, but spirit usikubali wainamishe moyo wako. Ndukanetikire ngoro yaku. Mtu aseme amina. Na mukanjira kana nĩtũranyitana kana nĩtũratwarana. Haleluya. Ndukareke ngoro yaku ĩiname, reke mainamie mwĩrĩ. Wacha mwili huu wautie katika majaribu, wacha watie mali yako katika majaribu, moyo wako ukiwa sawa. When the spirit is awakened, hata mali ishi, the spirit will guide you, it will not leave you hadi ufike mahali ambapo wewe mwenyewe na matarajio ya Mungu yamepanga ukafika. Because there is a very big difference between body and spirit. Bwana asifiwe sana. Na ndiposa wale watu conscience yao ilikufa, ilikufa. Anaweza kulala mpaka na pasta, naye pasta anaweza kulala na kila mtu, because the spirit ilikufa, ilikufa. Sasa mwili ukabaki, na wakati spirit inaondoka inaendaga kutafuta mahali pengine ambapo ni pazuri na patakatifu itakaponing'inia. Usikubali kukufa na ugonjwa. Ugonjwa huo una masikio, because in the spirit we prophesy, in the spirit we are healed. Jina la Bwana litukuzwe. In the spirit, jina la Bwana litukuzwe. Tunaona mambo yaliyofichwa katika kiroho. Jina la Bwana litukuzwe. Tunaona mambo yaliyofichwa katika ulimwengu. Jina la Bwana liinuliwe. Watu wengi walibaki katika mwili, maana spirit ilipoona kuchanganywa iliondoka. Ndiposa mtu anaitwa Thomas, ndiposa mtu anaitwa mwenye kuchapwa na mawe. Simunikumbushe jina ya huyu jamaa aliyechapwa na mawe mpaka mbingu likafunguka. Amen. Amen. Kabla unikumbushe hiyo jina, Yesu Kristo walipomtandika, ni kwa nini kila mara na kila wakati alisema wasamehe, maana hawajui kile wanafanya? Yeah? Wasamehe sababu hawajui kile wanafanya. Wao sababu hawako ndani ya spirit, wanafikiria wakiweza mwili huu wameniweza. La hasha. Ndiposa wanamshika, wanamweka kwenye kaburi, wanatundika kwenye msalaba, wanabeba, wanaweka kwenye kaburi. Wakiweka kwenye kaburi, those who are in the spirit, Asubuhi na mapema walikuwa kwenye mpango mahali alipokuwa amewekwa, na sababu ni mwili waligandamiza, na sababu ni mwili walizika, spirit haikuzikwa. Wanapata ya kwamba jiwe limeondolewa, jiwe limeshaondolewa na jiwe halipo. Na wakati jiwe halipo, ina maana gani? Aliyowekwa ni mwili, but the spirit is around here. That's why kila pepo ambayo inakuja mbele zako, ukiambia pepo toka, pepo itatoka. Ni watu wangapi walikuwa wameenda kwenye makaburi wakati ambapo yule jamaa alijawa na mapepo, wakaenda katika mwili. Walipoenda katika mwili, pepo hazikuwatambua. Pepo hazikuwatambua. But when Jesus came, because Jesus alikuwa na spirit, the true spirit, alikuwa na the true spirit, na monitoring spirit ilikuwa ndani yake. Hakuambia mapepo toka, mapepo yalianza kutoka, maana kumekuja mtu ambaye ana mwili na conscience yake iko sawa, the spirit iko sawa. Sasa hapa kuna shida, maana Yesu amekuja na spirit, na ndani ya huyu mtu anataka kuweka spirit ile iko ndani yake. Mapepo lazima yatoke, maana in the spirit mapepo hayawezi yakaishi. Oh my God, I don't know if you are getting this one. Bwana asifiwe. Bwana atukuzwe. Ndiposa mapepo yalimuona, kwa sababu ni lazima yahame. Yesu ainue mkono, aachilie spirit katikati ya huyu mtu, mapepo zitoke. Wakati ambapo spirit, wakati ambapo unazoea kutenda dhambi, wakati unazoea kutenda zinaa, wakati unazoea kutoka katika njia ya Bwana, kile kitu Mungu anakupatia ni time, duration ya repentance. Na hiyo duration ya repentance inapoisha, roho akihama ndani yako, jina la Bwana litukuzwe. Roho akihama ndani yako, ndiposa sasa unapata mtu ameokoka, lakini kile kitu anaongea ndani yake ni matusi, matohoho, jino, mogoroko, tondu roho mutheru, the spirit, ni athamire thĩinĩ wake. Gwatigwo gũtarĩ spirit, ndaimono iria ciarĩ mũndũ ũyũ nacio cikoragwo cicuhĩte ciethete gwa gũikara. Nĩkĩo ũiguaga mũndũ angĩhonoka agwe, ngoma cithiaga cigaikara handũ. Rĩrĩa wahonokire, wahoerwo, ngoma iria ciaimbuthũkire thĩinĩ waku cikoragwo icuhĩte gũkũ irĩte gĩthuguu. Na ũmenye nĩ iciaranaga ngoma icio, nĩ iciaranaga. Ciarĩkia gũciarana, harĩa ũkahĩtia ũ backslide, ndaimono icio ciũkaga ihenya igakũharũka imagana, ũgakora mũndũ aragũire, aranyua, agakoma bara, na mũndũ ũcio angĩrorwo ndathiaga ihinda iraihu atakuĩte, nĩ kũnyarirwo nĩ ndaimono icio. Nĩkĩo ũbatiĩ kwĩmenyagĩrĩra mũno. Wakati ambapo umeokoka unapaswa kujihadhari sana. Usikimbie ndani ya mwili uache roho, maana roho atakapotoka mapepo hujawa ndani ya watu. Hebu jiulize, mapepo yalisema sisi tuko wengi, yalitoshea namna gani kwa mtu mmoja? Na sisi the only spirit of the Lord inapoingia ndani yetu tunakuwa tuko satisfied in the ways of the Lord. Jina Bwana litukuzwe. Ndiposa Stefano anachapwa mwili huu na mawe, anaambia Mungu wasamehe. Ni ule jamaa nilikuwa nawauliza. Asante sana wale wamenijulisha, wale mimi waragania na Mary Muthe. Hallelujah. God bless you. That's why Stefano anapigwa na mawe. Wanapompiga na mawe, sikiliza, wanapompiga na mawe, yeye anaangalia mbingu because the spirit is okay na ijaguzwa. Spirit inaona mbingu limefunguka. Mtu ambaye ana mwili na damu hangeona hivyo. Wale walikuwa wanamchapa na mawe hawakuona, na hawakuona mbingu ikifunguka. Tunaweza kuwa na wewe hapa, nikwambie nimeona muujiza, nikwambie Mungu ameninenea, nikwambie kuna kitu fulani ambacho kinatendeka na kuna kitu kitatokea pale. Wakati unasikia manabii wanatoa prophecy, Wameonyeshwa. Nabii anasimama anasema, nimeonyeshwa Kenya kutakuwa na janga, kutakuwa na corona, kutakuwa na nini. Huyo mtu spirit yake iko salama. Nyinyi ambao mmemzingira mnasikianga ni kana kwamba kichwa yake imeruka, maana mko ndani ya mwili, spirit ilihama kitambo. Jina la Bwana litukuzwe. And that's why hawa ambao walikuwa wanachapa Stefano na mawe hawakuona mbingu ikifunguka, na mbingu haifunguki kidogo. Ndiposa uone mbingu limefunguka na uone Mungu na ukuu wake na wazee 24 na viumbe wanne wenye uhai wamesimama na Yesu yuko kwenye mkono wa kuume wa Mungu. Mbingu haikufunguka kidogo, lakini hawangeona because they are not in the spirit. Hauwezi kuniambia wakati walikuwa wanashika mawe na kurusha walikuwa in the spirit, walikuwa in the body. Jina la Bwana litukuzwe. Walikuwa in the body. Kwa hivyo Stefano, kwa sababu ako na spirit, ako in the spirit, ndipo mbingu inafunguka na anaona. Hawa nao hawaoni. Jina la Bwana litukuzwe. Hawa nao hawaoni. Jina la Bwana litukuzwe. Wao wanafikiri kwani mtu huyu ni mjinga sana, anasema tusamehewe, tunaendelea kumchapa na mawe. Yes, because mnachapa mwili na mwili uko kwao, but the spirit inaona mahali ambapo inaelekea. Atukuzwe Bwana. Can somebody say amen? Ndiposa when you are in the spirit, Shadrach, Meshach na Abednego, when you are in the spirit, unashikwa, unapelekwa kwa moto. Moto haikuchomi, lakini wale wamekushika wakuweke kwenye moto, because they are not in the spirit, wanachomwa na huo moto. That's why tunawekwa ndani ya moto. Mungu anatoa spirit, the real spirit, anaweka ndani ya Nebukadneza, anaangalia, anaona waliweka watu watatu na hawa ni watu wanne wanaozunguka kwenye moto. Mtu wa mwili na roho hawasikilizani, kwa sababu mtu wa mwili akikuja hapa ninapohubiri nikemee dhambi, atasema nimemkemea. Jina la Bwana litukuzwe. Atasema nimemkemea, ila haswa aliye katika roho atasikia neno hili ni mimi linaunda, ni mimi ninatayarishwa kuenda katika njia za ukuu na utaratibu wa Bwana. Jina la Bwana litukuzwe. Wale wanaotenda mapenzi yake hakuna siku wanabanduka katika utakatifu wa Mungu. Umuthi uyu wi muhonoku, airitu aria me haha wi muhonoku, Mary Muthe, Kenyan girl, wale wasichana mko hapa, ũngĩthiĩ kwa boyfriend yaku na wĩ mũhonoku, umeokoka, unasemanga umeokoka na Yesu ni Bwana, muende na yeye murare pamoja. Ukitoka huko wonaga kaĩ andũ othe mekumenyaga, maramenya kũrĩa uma. Naonaga ni kana kwamba watu wote wanajua kwenye huko, because spirit inakuhukumu na uliforce spirit kuingia mahali ambapo si pazuri. Kwa hivyo spirit sababu haichanganywi, ukiingia na uanze hizo shughuli, spirit inatoka, inasimama hapa kwa mlango. Utakapotoka sasa ndipo unajifahamu. That's why unasikiaga watu wakisema ni ona ingĩũrio ũrĩa gwathire ndingĩmenya, ndekorire gwa Kamau na nĩtũkomire nake, na ngoro yakwa ĩgĩũka ĩkĩnjirithagia. Nona mũrango-inĩ haha wĩingĩrĩire mũkũgianĩte mũno na thamiri mũno, ona ũngĩgethamba nĩ mũkũgianĩte na thamiri, ona ũngĩkahaica ngari nĩ mũkũgianĩte na thamiri, wakararia wamĩikarĩra. Mimi sijui kama mnafahamu vile ambavyo ninasema. Are you getting? Sasa nataka tukuje hapa kwa kunenea situation. Tumesoma pale na tukasikia vizuri. Tumesoma pale na tukasikia vizuri katika kitabu cha Yohana. Yohana mlango wa 6 mstari wa 33. Nirudie kwa yule ambaye hakuwa hapa. Yohana, tuko Yohana 6 mstari wa 13. Tukasoma hivi: roho ndiyo itiayo uzima mwilini, moyo ndio unaweka uzima kwenye mwili. Na ndiposa wakati ambapo Ezekieli Bwana tukuzwe. Ezekieli Alipopelekwa kwenye bonde la mifupa, akapelekwa kwenye bonde la mifupa, mifupa imekauka. Lakini kuna siku mifupa hii ilikuwa wanadamu. Kwa hivyo imeitwa mifupa sababu haina spirit. Akaambiwa, akaulizwa, mtumishi wangu, nataka utabirie haya mafupa, je, yanaweza kuishi hai? Mtumishi akamjibu akamwambia Mungu, Mungu ni wewe wajua, sababu ni wewe unajua uhai wa mifupa hii uko wapi. Akawaambiwa tabiri. Jambo la kwanza akaambiwa profesa, mifupa ni Ezekieli ngapi? 38. Acha leo tusome tafadhali. Acha leo tusome tafadhali. Na waomba muache tu tusome. Maana kuna kile kitu Roho anataka kufundisha siku ya leo. Twende Ezekiel 37. Usikilize kile kitu nataka nikufundisha hapa. Na ukifika uniambie umefika pale. Ukifika uniambie umefika Ezekiel chapter number 37. Ezekiel chapter number 37. Sijui kama umefika, kama ukifika uniambie nimefika. Nataka nisome mstari uko hapa ndiposa uelewe vile ambavyo ninasema. Mkono wa Bwana ulikuwa juu yangu, naye akanichukua nje katika roho ya Bwana. Sikiliza, katika roho wa Bwana akaniweka chini katikati ya bonde, nalo limejaa mifupa. Number 1, limejaa mifupa, haina uhai. Hiyo inaidhinisha ya kwamba mwili huu unaolinga nao, mwili huu unaofanya dhambi, kwao ni hapa, lakini roho itaenda katika hukumu. Hauwezi ukajua mifupa hii ilikuwa ya kina nani, but ilikuwa ya a very great people, jeshi kubwa, jeshi kubwa. Sasa hawako, tunaona mifupa na hakuna kitu mifupa inasaidia, lakini spirit imeshaondoka. Sikiliza sasa hapa. Nayo tazama, ilikuwa mikavu sana, imekauka. Kile kimefanya ikauke ni sababu haina spirit. Unaweza kaukiwa na maisha when you are out of the spirit. Unaweza futwa kazi ovyo ovyo when you are out of the spirit. Unaweza lala njaa when you are in the spirit. When you are out of the spirit. Unaweza teseka, unaweza ishi chini ya laana, unaweza ishi chini ya matatizo makubwa wakati ambapo uko out of spirit. Halo? Ndiposa anasema, akaniambia, mwanadamu, je, mifupa hii yaweza kuishi? Nami nikajibu, e Mungu, wajua wewe. Akaniambia tena, toa unabii juu ya mifupa hii. Nilikwambia hakuna kitu ambacho hakisikilii, hakina sauti. Toa unabii juu ya mifupa hii. Hebu sikiliza. Uiambie, enyi mifupa mikavu. Sikiliza. Unaweza tabiria when you have spirit. Tabiria mifupa hii, sio mfupa mwingine umeletwa kutabiri. Oh my God and my Father. Kumeletwa mtumishi ambaye ako na mwili, ako na damu. Point number 3, ako na spirit. Hakuna skeleton ambayo imesimamishwa, na hapa kumejaa millions and a hundred of skeleton, lakini haiwezi ikasimamishwa. Skeleton haingesimamishwa iweze kuachilia uhai kwa kitu ambacho hakina uhai. Ni lazima kuletwe kitu ambacho kina uhai. Oh God help me. Ndipo sasa kuletwa kitu ambacho kina uhai kitabirie hiki ambacho hakina uhai, ndipo sasa hiki hakina uhai kipate uhai. Nataka kusema namna gani? Hauwezi ukatolewa mapepo na mtu ambaye amejawa na mapepo.
Hauwezi kupelekea mtoto wako wa msichana awekelewe mikono na mchungaji mwingine ambaye anapenda wasichana. It cannot work. Ni lazima uchukue mtoto wako umpeleke kwa mtu ambaye ako ndani, ako in the spirit, ndiposa amwekelee mikono in the spirit. Hii roho ambaye iko ndani yake ya utulivu, roho hii ya kumpenda Mungu, roho hii ya kutumikia Mungu iweze kushuka juu ya mtoto wako. Mwenye hata badilishwa na hii neno, it seems you have a problem. Jambo la kwanza, yule ambaye anatabiri ana mwili, ana mifupa, ana damu. Low battery cannot charge a low battery. Betri yako inapoenda chini, lazima uipeleke kwa charging, na ile kitu inaicharge ni lazima ikue. Saa hii nikikuita gari yangu ikiwa na shida, you jump start a car for me. My battery is low. My battery it is down. It is down. Haiwezi ika ignite gari yangu. Lazima ukuje na gari, na hiyo gari utakaye kuja naye lazima ikue inaguruma na ikiwezekana kuwe na mtu pale kwa mafuta anakanyanga, ndiposa betri hii isirudi chini, izidi ku accelerate, na ndiposa ni jumpstart yangu. Amen. Ni jumpstart yangu, jina la Bwana litukuzwe. Ni jumpstart yangu kwa sababu yako imejaa na spirit. Haijalishi spirit iko na nani. Spirit inaweza kuwa na hata na mtoto. Sinyo Denasha Nyambu anauzaga vitu ya magari. Sinyo Denasha Nyambu anauzaga na mkitaka tufigie mpaka makanika wangu tumuulize, tutamuuliza betri ya pikipiki kama inaweza kujumpstart Mercedes Benz. Jao, oh, Isaac Njao ni dereva wa pikipiki. Isaac Njao, gari yangu ikienda betri chini, ukuje na pikipiki yako. Pikipiki yako inaweza kujumpstart gari yangu ama haiwezi? Wacha tujibiwe kama ana ufahamu. Kama hana ufahamu, nitapigia makanika saa hii. Isaac Njao, na kungoja unijibu. Wewe ni dereva wa pikipiki. Pikipiki yako iko na betri. Hatuna gari karibu na nataka gari yangu ijumpstartiwe. Isaac Njao, can you help me? Kwa sababu uko na pikipiki, unaweza kunisaidia? You can also make a guesswork. Kaya Isaac Njao athire kũ? Hebu nipigie makanika yangu. Musikie kama vile mimi nataka kusema kuna kitu ambacho kiko kina make sense. Haya, Ann Muturi unasema it can't wait. Aha. Wacha tusikilize. Unajua mimi napenda kuhubiri practical. Na simu yake inasema iko busy. Nitapigia mwingine. There is another one. Makanika ni wengi wako hapa. Hello. Hello. Twĩ kanitha-ĩ. Na tũroria atĩrĩrĩ. Ngari yakwa ĩngĩthiĩ thĩ betiri rĩ, na ndirĩ na ngari ĩngĩ ya kũ jump start rĩ, hakorwo hena nduthi rĩ, nduthi no ĩ jump start ngari ĩyo?
Nduthi no ĩ jump start.
Ĩngĩ jump start, Ĩngĩ jump start nĩkĩ?
Na betiri njega. Tondũ betiri yayo no 12.
Betiri yayo no 12 ta ya ngari. Thengiũ mũno, Ngai akũrathime.
Haya, thayũ.
Sikiliza, sikiliza, pikipiki ita jumpstart gari yangu, maana ile betri inatumiwa na gari ni 12 volt na ile betri inatumiwa na pikipiki ni 12 volts.
Kwa hivyo kile kinafanyika ni kitu nimefanya mimi. Kile kitafanyika, hii pikipiki ni lazima ikae ikipewa tu mafuta, ikipewa tu mafuta, betri yake izidi kucharge, na ndiposa niingie kwa gari yangu ni jump start. So Ezekieli is one man, lakini mifupa ni mingi sana ambayo imejawa kwenye uwanda, na kile ambacho inahitaji ni kutabiriwa, sio mwili unatabiri. In the spirit we prophesy. In the spirit we prophesy. So in the spirit, mahali ambapo amesimama atatangaza kwa kinywa, kwa sababu ako na spirit. Na spirit ni ukitoa spirit, kinywa chako kinatoa uhai. When you are in, wakati ambapo uko na spirit ndani yako, unapoongea unaongea uhai. It doesn't matter ni nani unaongelesha, but unaongea uhai. Mimi niko hapa ninaongea uhai kwa kinywa kimoja, lakini ni watu wangapi ambao wanapokea hili neno? That is how it is. Na ndiposa maandiko inasema hivi, sikiliza, Bwana Mungu aka, sita sita, nami nitatia mishipa. Hebu sikiliza, Bwana Mungu aiambia mifupa hii maneno haya, tazama nitatia pumzi. Pumzi is the spirit. Jina la Bwana litukuzwe. Pumzi ni kuongea, ameongea. In that word, nitatia pumzi. Ninapotia pumzi, kitu ambacho kilikuwa kimekufa ni kuinuka, kinainuka. Wakati ukishindwa hapa kuhubiri, ku breathe, those people ambao wameshikwa na COVID, tumeona kwenye news, kile kitu kinawasumbua ni ku breathe. So kitu cha kwanza ni kupewa oxygen, na ndiyo hii pumzi. Oxygen is, in other word, oxygen ni air. Air ni pumzi. Pumzi, you are not getting. Nitatia hewa kwa nyinyi wote na sitaguza moja moja, because the work of the spirit, the work of the spirit, unapo prophesy ni tiki. With the work of the spirit, ukisema nitanunua shamba na spirit yako iko set, iko alert, you will buy, utanunua. Jina Bwana litukuzwe. Unajua ni kwa nini watu wengi wamekosa kuolewa? Unaulizwa na boyfriend leo, kesho anakuacha. Unaulizwa na mwingine mpaka umetubo. Mpaka umetubo kushinda ukituambia this is my boyfriend. Umetubo kama haujui umetubo. Kile kinafanya umetubo ni kitu kimoja. But ni kitu kimoja, wewe uko mwilini. In the spirit, unapopiga magoti na kuprophesy, this is my year, na mwaka huu nitaolewa. Spirit ikiwa imesimama, ikiwa iko sawa, mwaka huu hauwezi ukaisha. Huo mwaka hauwezi ukaisha. Huo hauwezi ukaisha. Jina Bwana litukuzwe. Na kwa sababu kitu chote kina masikio, you have what it takes. Be a prophet. Let your spirit be alert. Wachana na mwili. Mtu akikwambia wewe ni sura mbaya, ameambia mwili. The spirit is alert. Ndiposa unapatanga mtu ambaye wewe unaona anakaa funny, hana shape, kwako ni shapeless, ameolewa, ako na ndoa mzuri sana. Ako na ndoa mzuri mpaka unaitamani, mpaka unashikwa na waru, unasema anakaa sura mbaya. Ni wewe unaona sura mbaya kwa sababu uko ndani ya mwili. Aliyemuoa in the spirit aliona this can make a good wife. She can be a good wife. He can be a good husband. Ndiposa mna shida mkilalamika, alioa mtu ananyoanga na venye ako na pesa. Yes, because the spirit is set. But wewe uko ndani ya mwili, unatembea katika mwili. Hebu tuende Marko, Mark. Hebu tuende Mark. Let us go in the book of Mark.
Kimbia pale Mark 11:14, alafu tutaenda 20. Mark 11:14 tutaenda 20. Mark ni Marko mtakatifu. Marko mtakatifu. Watu wanasema leo kuna waka moto eh? Umefika pale? Mark 11:14, alafu tutavuka 14 tutaenda 20. Nataka kukufundisha when you are in the spirit. When you are in the spirit, unaonanga mahali kuna njia, wengine wanauliza ulipita wapi? Kwa sababu when you are in the spirit, huwa una uwezo wa kumulika mambo makubwa ambao walio katika mwili hawawezi wakayamulika. Nataka nikuonyeshe. In the spirit, Yesu alitukana muti. Na muti, kwa sababu in the spirit alijua muti huu una masikio. Muti ulisikia. Ile jambo limekufunga ambalo linakuzuia kukaa na utakatifu. Hilo jambo ambalo limekuzuia, limekufunga, limekuzuia kutembea katika njia za kweli na haki za Mungu. Leo nataka ulinenee kwa sababu lina masikio. Kama kwenu hamukuolewa, hiyo spirit wewe sababu uko in the spirit, nataka uweze kunenea hiyo jambo on a serious note. Uende ukae chini, uambie that situation. Mama yangu hakuolewa, dada zangu hawakuolewa, na mwenye aliolewa alifukuzwa. Sasa nimekuja kukuambia hivi, I am in the spirit and I am not here to joke. Before the end of this year nitaolewa. Hiyo situation ya divorce in your life, it is a chain inafuatana, ni chain fulani inafuatana. Nataka uzungumzie hiyo chain. Hiyo chain lazima uizungumzie, uambie hiyo chain. Kutolewa na mzee wangu kutoroka ovyo ovyo, nimekuja kukuzungumzia. Na nataka nikwambie hivi, you leave my house because I know you have ears. As from today, be your own prophet. I have been teaching you this for a long time. I've been teaching you this for a long time. As from today, that situation, it is not a permanent situation in your life. Amen. 14, the Bible is telling me in the book of Mark 11:14. Akajibu, akawaambia, tangu leo hata milele. Hebu turudi pale nyuma ndiposa watu wengi waelewe. Turudi 11. Naye akaingia Yerusalemu hata ndani ya hekalu, na alipokwisha kutazama yote pande zote, kwa kuwa ni wakati wa jioni, akatoka akaenda Bethania pamoja na wale thenashara. Hata asubuhi yake walipotoka Bethania, aliona njaa. Akaona kwa mbali mtini wenye majani. Sikiliza na usikilize hapa na utege masikio ndio uniambie. Ni lazima ukawekelewe mikono ndiposa ndoa yako isimame. Wewe kwani hauna nguvu ya kuongeleshea hiyo roho hiyo itoke hapo kwako na itatoka? Kai wake onokire niki? Tareke tuigue kama muti ũyũ nĩ waiguire. Angĩkorwo mũtĩ nĩ waiguire, kama huu mti ulisikia, mambo yote ambao yanakaa ukuta mbele yako yana masikio. Anasema hivi Wale hata asubuhi yake walipotoka Bethania aliona njaa, akaona kwa mbali mtini wenye majani, akaenda ili labda aone kitu juu yake. Na alipoufikiria hakuona kitu. Alipoufikia hakuona kitu ila majani, maana si wakati wa tini. Twende. Akajibu akawaambia, tangu leo hata milele usile matunda kwako. Wanafunzi wake wakasikia. Unasikiliza? Wanafunzi wamesikia akiambia mti, kutoka leo mtu asije akakula matunda kwako. Kutoka leo nataka uzungumzie hayo magonjwa yamekuwa yakisumbua kwenu.
Twende 20. Ruka mpaka 20 sasa. Kamore Githathi, ruka mpaka 20. Ni Yohana 11. Tumesoma kuanzia 11 ndiposa watu waelewe vizuri. Sasa kwenda 20. Tusikie kama ule mti ulisikia. Kama huo mti ulisikia, vio hiyo situation umekuwa ukifanya kazi na haupati pesa ya kukutosha. Pesa yako inamwagika ovyo ovyo. Unanyang'anywa ovyo ovyo. Utazungumzia hiyo hali. Si mimi nitaizungumzia, ni wewe utaizungumzia, because inside you, you have true spirit of God. Amen. 20 nasema, na asubuhi walipokuwa wakipita, waliona ule mtini umenyauka toka shinani. Petro akakumbuka habari yake, kamwambia Rabii, tazama mtini ulio ulaani umenyauka. Kwa hivyo mtini ulisikia, hakuna mtu atawahi kula matunda ndani yako. In other words, life was not more in that tree. When you prophesy as a man of God, as a woman of God, when you prophesy and you prophesy through the Spirit of the Lord, yale mapepo mengine ni kuyakata, huwa unayakata uhai wao. Wakati unaambia roho ya kutoolewa, nitaolewa, because that is a monitoring spirit. Hiyo ni spirit inayozunguka ya kutoolewa, iko hai. Unapoikemea ukiwa na Roho Mtakatifu wa Mungu, ni kukufa, huwa yanakufa na kunyauka na kuanza kukauka. Hayo mapepo yanapokauka, one on one, unaingia katika ndoa ambayo umeitamani kwa miaka mingi, kwa sababu maundu maria mothe matuthumburaga ni marĩ matu. Tumalizie na Genesis 28. Leo hata niwacheleweshe sina shida. Ni lazima hii ujumbe iwafikie. Kumbe hata nimebakisha dakika kidogo. Twende sasa Genesis. Twende Genesis chapter number 28. Sijui kama mnaandika ama mimi nasoma tu peke yangu na hamuandiki. Hamuandiki maandiko wapendwa. Ni vizuri tunaposoma maandiko unayaandika. Nataka nikuonyeshe how the spirit works. Umefika? Kama umefika Genesis 28:11, niambie. Umefika? Are you there? Genesis 28:11. Umefika? Unaweza nunua shamba na ile shamba ilikuwa na laana, isiwahi nunuliwa, isiwahi uzwa. Uende ununue hiyo shamba. Ile spirit ya yule mwenye alisema hiyo shamba isiwahi uzwa haitawahi kupatia amani. And I want to confirm you in the word of God. Hebu tusome 11. Akafika mahali fulani, akakaa huko siku kucha, maana jua lilikuwa limekuchwa. Akatoa jiwe moja la mahali pale, akaliweka chini ya kichwa chake, akalala usingizi pale pale. Point number 1. Ni nani anaweza kulalia jiwe apate usingizi? As a pillow. Let us talk and let us talk the truth. Na tuongee ukweli uliopo. Huyu ni Yakobo. Ameishi kukimbizana na ndugu yake. Waling'ang'ana na malaika ambaye alikuwa Mungu. Na malaika akaona Huyu jamaa ameng'ang'ana sana, wacha nimbariki. Na ni lazima angeacha baraka, maana nilikwambia Mungu alitupea title hii. Na malaika amekuja kwa territory. Wakakimbizana na yeye akamshika. Akamwambia, mimi labda twende na wewe mahali umetoka. Lakini kwa sababu uko kwa territory, mimi sikuachi. Alibariki. Ni nani anaweza kulalia jiwe apate usingizi? Hakuna. Ati ni pilo jiwe. It can't be. Lakini in this, katika jiwe hili lilikuwa na ufunuo. The Bible readers watajua ya kwamba mahali hapa baba yetu, na tutasoma tutasikia na wewe Ibrahimu, hapa hapa mahali ambapo Yakobo yuko, alikuwa amejengea Mungu dhabihu, madhabahu. Alikuwa amemjengea Mungu madhabahu ya mawe, na hili lilikuwa ni jiwe moja katikati ya zile jiwe ambazo Ibrahimu alitumia kujengea Mungu dhabihu. Hivyo hili silo jiwe tu, it is a stone with a spirit. Maana tulisikizana ya kwamba roho ananiginia na roho anaweza kujishikilia kwa mahali popote. Ndiposa akachukua jiwe, sio jiwe la kawaida, ni jiwe ambapo Ibrahimu alikuwa amejenga madhabahu. Hii ilikuwa ni jiwe moja kati ya zile zilikuwa zimetumika already, they were anointed. Alipoishika, kwa sababu ilikuwa ni spirit, ili connect spirit yake katika ndoto, akaona nini? Hebu tusikie 11. Hebu tusikilize 12. Akaota ndoto na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi, na nchi yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu ya ngazi. Sikiliza, mahali ambapo amechukua lile jiwe, kwa sababu lile jiwe liko na spirit imeniginia ndani yake, ilitumika kujenga madhabahu. Alipoilalia mara moja akashikwa na usingizi, na sababu ni spirit sasa, na imekwisha ingia ndani yake, akawa connected. Akawa connected in the spirit. Akaota ndoto mzuri sana, ndoto aliyoota, akarota, akaota. Aya, hii Kiswahili naye. Sikiliza, akaota, na hapa ndio nakwambia kumbe mbinguni kunafanyangwa mazoezi. Akaota malaika wakiwa wanatoka mbinguni wakiteremuka karibu wakanyange mapua yake. Na alipoangalia katika ile ngazi vizuri, akaona Mungu amekalia katika ile ngazi. Wacha tusikie sasa kama ni kweli vile ambavyo nimesema iko vile. Anasema hivi, akaota ndoto na tazama, ngazi imesimama juu ya nchi na ncha yake yafika mbinguni. Tena tazama, malaika wa Mungu wanapanda na kushuka juu yake. Na tazama, Bwana amesimama juu yake. Akasema, mimi ni Bwana wa Ibrahimu. Ni kwa nini ameanzia na Ibrahimu? Kwa sababu lile jiwe ni Ibrahimu alikuwa amejengea madhabahu, naye huyu amechukua amelala. Wamekuwa connected in the spirit. Praise the name of the Lord. Praise the name of the Lord. Ndiposa anasema mimi ni Mungu wa nani? Wa Ibrahimu. Sikiliza, mimi ni Mungu wa Ibrahimu baba yako. Our forefathers. Sisi tunaitwa ukoo wa Ibrahimu. Nitakubariki, utakuwa kama nyota za mbinguni. Mimi ni baba. I want to confirm this. I am the father of that man who had a true spirit. Na wewe umekuja tena, jina la Bwana litukuzwe. Umekuwa connected. Anasema mimi ni Bwana wa Ibrahimu. Sikiliza. Ibrahimu baba yako na Mungu wa Isaka, na nchi hii uilalayo nitakupa wewe na uzao wako. In other words, kwa sababu ulijishikia in the spirit, ulichukua jiwe moja in the spirit, nitakubarikia wewe na uzao wako. Uthina no warĩrio mũthĩ ũngĩkorwo we in the spirit of the Lord, na thĩna ũcio no gũcomoka ũngĩcomoka thĩinĩ waku. Jina la Bwana litukuzwe. Kwa hivyo nimekuambia wale wanatukana wacha watukane mwili.
Wale wanaonea wacha waonee mwili, wana wanaona wivu wacha waone wivu, waonee mwili wivu. Usikubali na usidhubutu mtu wako wa ndani ambaye ndiye spirit agandamizwe, afinywe, awezwe na mtu yeyote. Nafikiri ya kwamba nimekufundisha kile ambacho Roho wa Bwana alimkuwa amekitia ndani yangu. Hivyo ndivyo ilivyo. Nataka tuombe. Nimeconfirm yale maneno huwa nakwambia, mambo yote tunayoyaona yana masikio, kwa utukufu na uaminifu wa Bwana. Sema amen. Sema amen. Amen. Hebu tuombe. Tunakushukuru sana Mesia kwa sababu ya siku njema hii ambayo umetupa. Umetufundisha neno lako ya kwamba katika roho kuna mafanikio, katika roho kuna baraka nyingi, katika roho kuna mambo mengi mazito ambayo Baba umetuandalia. Tusaidie kushika neno lako, kulifahamu, kulifuata leo na hata baadaye, kutenda jinsi upendavyo. Tusaidie kupigana na mwili huu uliofika kwao, upendao tu anasa za dunia. Baba, tusaidie kusimama na utakatifu na ukweli na haki yako. In Jesus name tumeomba na kuamini. Sema amen. Mimi natumai